Tusome Daily Rhema pale.
Let's just read the Daily Rhema.
The Daily Rhema 206. Sunday 27th July 2025.
Jumapili Julai
Let's clap our hands for Jesus first.
Tumpigie Yesu makofi kwanza.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because he is able to do
Sababu anaweza kutenda zaidi ya yale tunayowaza au yale tunayoomba.
beyond what we think or what we can ask. Mungu ambaye anatuwezesha kuandika his devotional kila siku.
The God that helps us to write these devotions every day.
Tusome title yetu inasemaje?
Let us read the title.
Samahani kidogo, samahani kidogo. Naomba mseti mic kabla mahubiri hayajaanza, kabla mahubiri hayajasimama. Hii sauti kuna kitu bado, yani kuna namna kama limekuwa bezi likubwa. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Tusome title nasemaje?
Let's read the title.
Mawazo mabaya. Haya, andiko letu ni kutoka Kolosai 3 5 hadi 6.
Our scripture, Colossians 3 verse 5.
Tulisome. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Tusome tena hilo andiko.
Let's read the scripture.
Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Aya ya kwanza.
The first paragraph.
Kumbuka title yetu ni mawazo mabaya.
Remember our title is Evil Thoughts.
Aya ya kwanza.
The first paragraph.
Unapodhibiti mawazo yako, unalinda maisha yako ya kiroho. Maisha safi huanza na fikra safi. Usikubali shetani akujengee ngome akilini kwa kutumia mawazo yasiyo ya kumpendeza Mungu. Mawazo yako ni lango la maisha yako ya kiroho. Kuna vitu vinaweza kupita, kuingia au kutoka kwa njia ya mawazo yako. Fiisha kila wazo baya kabla halijakuwa na kuzaa dhambi na kuleta madhara maishani mwako. Aya ya pili,
The second paragraph.
Mawazo mabaya yanaweza kuwa ya zinaa, vurugu, kujiua, kulipiza kisasi, wivu, kiburi au tamaa ya mali kupita kiasi. Haya ni kama mbegu ambazo zikiachwa zikue huzaa matendo maovu. Paulo anatufundisha kuwa hatupaswi tu kuyaepuka, bali kufiisha kabisa, yaani kuyaangamiza kabisa kutoka ndani yetu. Aya tatu.
The third paragraph.
Tunaangamiza mawazo mabaya kwa kuumba mawazo mema kuanzia rohoni. Hakikisha una ratiba inayoeleweka. Ufahamu mtupu usiojishughulisha ni karakana ya shetani. Wekeza kwenye kusikiliza mafundisho ya neno la Mungu, kuomba muda mrefu pamoja na wengine, kumtumikia Mungu na kusoma neno la Mungu. Hakikisha unajishughulisha, fanya kazi, ambatana na marafiki sahihi, tumia simu yako na vifaa vingine vya teknolojia kwa umakini na usahihi na sio wakati wote. Hebu tuirudie hii aya tena, maana ndio inaeleza how to overcome evil thoughts.
Let's repeat this paragraph. Jinsi ya kushinda mawazo mabaya.
Tusome 1 to 3.
Let us read 1 to 3.
Tunaangamiza mawazo mabaya kwa kuumba mawazo mema kuanzia rohoni. Hakikisha una ratiba inayoeleweka. Ufahamu mtupu usiojishughulisha ni karakana ya shetani. Wekeza kwenye kusikiliza mafundisho ya neno la Mungu, kuomba muda mrefu pamoja na wengine, kumtumikia Mungu na kusoma neno la Mungu. Hakikisha unajishughulisha, fanya kazi, ambatana na marafiki sahihi, tumia simu yako na vifaa vingine vya teknolojia kwa umakini na usahihi na sio wakati wote. Zingatia.
Zingatia.
Unapodhibiti mawazo yako, unalinda maisha yako ya kiroho. Maisha safi huanza na fikra safi. Tukiri kwa imani.
Let's confess by faith.
E Mungu Baba, ninakiri na ninafiisha mawazo mabaya. Akili yangu ni safi, imejaa neno la Mungu. Ni tafakari yaliyo safi, ya haki, ya kupendeza na ya sifa njema wakati wote, katika jina la Yesu, amen. Maandiko ya kutafakari.
Scriptures to meditate.
Wakorinto wa pili 10:4 hadi 5 na Zaburi 133 23 hadi 24.
2 Corinthians 10, 4 to 5.
Tusome Wakorinto wa pili 10:4 hadi 5.
Let us read 2 Corinthians 10 verse 4 to 5.
Kwenye skrini pale, Wakorinto wa pili 10:4 hadi 5.
At the screen.
Okay. Maana 1 2 3.
Moja, mbili,
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. 5.
Verse 5.
Mstari wa 5.
Verse 5.
Au ni skrini? Ni zote. Ndio. Mstari wa 5.
Verse 5.
Tusome.
Let us read together.
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii. Tusome tena hilo andiko. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo. Zaburi ya 139 23 24.
Psalms 139, 23, 24.
Tusome.
Let's read together.
E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo Andiko hili linaonyesha Mungu anazingatia mawazo yetu.
yangu. This scripture shows that God is concerned with our thoughts.
Mstari wa 24, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Hallelujah.
Hallelujah.
Hiyo ni Daily Rhema yetu ya leo.
That's our Daily Rhema today.
Wangapi wanazisoma hizi Daily Rhema?
How many reads the Daily Rhema?
Hakikisha unasoma kila siku, tunashare kwenye magrupu yetu ya WhatsApp every day.
Make sure you read every day. We share in our WhatsApp groups.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kama hujaandika ushuhuda, tafadhali.
If you have